Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Wakati upande wa Azam FC pamoja na Yanga wakiwa wanaendelea kutambulisha vifaa, huku kwa upande wa klabu ya Simba wakiwa bado wapo kimya. Mashabiki hawaelewi nini ambacho kinaendelea ndani ya Simba, kwamba je, sajili hizo vipi? Mbona wachezaji hatuwaoni? Lakini Ahmed Ally aliweza kuweka wazi kwamba wanasubiri Simba na Yanga wamalize kuwatambulisha wachezaji wao na wao pia wataanza kuwatambulisha. Lakini pia kwa sasa klabu ya Simba wanafanya sajili zao kimya kimya, lakini pia ili waweze kuwatambulisha wachezaji wao kwa mkupuo, yani kama kawaida yao vile ambavyo huwa wanasema kwamba ifikapo saa 7 ilikuwa ni kauli mbiu kwa msimu uliopita, ya maana kwamba pia msimu huu wanataka kufanya hivyo hivyo hivyo, mashabiki watulie, wasiwe na papara. Sasa siku ya hii leo kuna taarifa imeripotiwa kutoka huko nchini Uganda baada ya klabu ya Simba kufika huko na kuulizia huduma ya bwana mdogo Bobosi Byaruhanga. Huyu ni kiungo ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana, na Bobosi Byaruhanga alikuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda kwenye msimu wa mwaka 2020 2021. Sasa kutoka huko nchini Uganda imeweza kuripoti kuwa Simba tayari wameilipa klabu ya Vipers shilingi milioni 70 za Kitanzania kwa ajili ya kunasa saini ya kijana huyo mwenye uwezo wa hali ya juu. Lakini pia taarifa ambayo imeripotiwa kutoka huko nchini Uganda ni kwamba klabu ya Simba imevishinda baadhi ya vilabu kwa ajili ya kunasa saini ya kiungo huyo. SuperSport ya huko nchini Afrika ya Kusini walikuwa wanahitaji huduma ya mchezaji huyo, lakini pia Al Masry ya huko nchini Misri nayo pia ilikuwa ikihitaji huduma ya mchezaji huyo. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba kuonesha kwamba wamedhamiria kwa msimu ambao unafuata kufanya vizuri, kwa hiyo wamevishinda vilabu hivyo kwenye masuala ya kifedha. Bobosi Byaruhanga ni moja ya wachezaji ambao wameonyesha uwezo wa hali ya juu hata msimu ambao umetoka kumalizika wa 2021 2022. Wanataja kwamba ni vijana ambao miaka ya mbeleni watakuja kuwa wakubwa au wasimame kucheza soka hapa Afrika na wakacheza soka barani Ulaya. Usajili huu kwa upande wa Simba utakwenda kuwanufaisha endapo mchezaji huyu kwa msimu ujao akaweza kuonyesha kiwango chenye ubora wa hali ya juu huko kimataifa, basi Simba wanaweza wakaingia faida mara tatu yake au mara nne zaidi kama ambavyo waliingiza faida kwa upande wa Luis Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama ambao waliouza jumla ni sawa sana bilioni 1.7 kwa wachezaji wote wawili. Kwa hiyo kwa sasa wanachokifanya ni kuwasajili wachezaji vijana ambao wana uwezo wa hali ya juu, lakini pia kwa ajili ya kufanya mambo ya kibiashara. Ni moja ya wachezaji ambao wako vizuri, ni hatari kweli kweli. Na kwa upande wa Simba tunafahamu Rally Bwalya ameondoka, lakini kijana huyu anaingia Bobosi Byaruhanga, moja ya viungo bora kabisa ndani ya Afrika ya Mashariki kutokana na namna ambavyo alikuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Vipers. Kwa upande wako unazungumzia vipi usajili huu? Huko tayari nchini Uganda wameweza kuripoti kwamba huyu mchezaji si tena wa Vipers na atajiunga na klabu ya Simba kwa sababu tayari klabu ya Simba wamelipa fedha na mkataba ameshausaini. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni upande wa Simba tu waweke wazi kwamba mchezaji huyo wameweza kumsainisha mkataba, yani kusubiri utambulisho. Una kipi cha kuzungumza juu ya usajili huo? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.